Mirath, kwa kweli mirathi ya Kishia, mirathi ya Kisuni ni ile ile. Hakuna mirathi ya aina mbili, kwa sababu mirathi ya Kishia imejikita kwenye Quran na mirathi ya Kisuni nayo imejikita kwenye Quran. Ndiyo, kuna hatuwezi kukubaliana kwa 100%, tunatofautiana kwenye baadhi ya mambo, lakini mafungu yale au faridha zilizowekwa ndani ya Qur'ani ndiyo hizo hizo kwa Mashia na Masuni. Ndiyo tumetofautiana kwenye baadhi ya mambo. Kwa mfano, tumetofautiana kwenye nukta ya kwanza hiyo iliyoizungumza ya kwamba je, mtoto wa kike akitafarada, akiwa peke yake na mali, anamaliza mali? Ha? Anamaliza mali au hamalizi mali? Yani kwa mfano, amekufa baba. Baba huyu ana mtoto mmoja wa kike na mke, bas hana mama wala hana baba, yani babu yake na baba yake, yani baba yake maiti na mama yake maiti, hawapo. Sisi Mashia tunasema mali hii yote ni mali ya yule binti. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hawa ndugu wana haki zaidi, yani ndugu kila anapokuwa karibu ana haki zaidi kuliko mwingine. Yani kila ndugu anapokuwa karibu na maiti anakuwa ana haki zaidi, anastahiki. Aliyekuwa mbali hastahiki. Yani kwa mfano, amekufa mtu, ameacha baba yake mzazi, ameacha mama yake mzazi, ameacha watoto wake wa kike na wa kiume, taban na mkewe, alafu ameacha kaka zake. Sawa sawa, eh? Kaka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, kaka zake wa kiume na kaka zake wa kike, dada zake yani. Nani yuko karibu zaidi na maiti? Yani tunaweza tukasema wanangu wako mbali na ndugu yangu yuko karibu na mimi? La, si kweli. Hivi ni kweli baba yangu na kaka yangu, nani yuko karibu na mimi? Taban ni baba yangu, wala sio kaka yangu. Kwa hivyo Mashia wanasema hatuwezi tukachukua mali tukampa kaka. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu wa karibu zaidi na maiti hapa. Kwa hiyo ndio maana akifa mtu akiacha baba yake, mama yake, watoto wake wa kike na wa kiume na mke wake, wanaorithi ni hao niliowataja.
Hata kama kaka zake
Hata kama kaka zake wapo,
wale hamna kitu.
hamna kitu, kwa sababu mimi hawa ndio wako karibu zaidi na maiti kuliko hawa. Sasa tunatofautiana hapo. Ndugu zetu Masuni wanasema la, hawa wanarithi, wanaingia kama vile aswaba, ni watu wa karibu hawa, la. Kwa hivyo tuna system hiyo na tumeichukua ndani ya Qur'ani. Ha? Angalia kwa mfano sadaka, hata sadaka ndani ya Qur'ani iliyokuwa bora ni sadaka gani? Ni ile sadaka ambayo unaanza watu wa karibu yako. Wewe unataka utoe sadaka, la, kabla ya kwenda Kariakoo kwanza hawa watu wako wa karibu. Kabla ya kwenda Kariakoo, hawa majirani zako.
Wewe umechinja mbuzi, nani anastahiki kula zile nyama za mbuzi? Ni watu wa Kariakoo? Ni watu naoishi nao hapa Ilala. Na naoishi nao Ilala pia kuna madaraja. Kuna naoishi nao Ilala ni watu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, hawa na haki kwanza. Alafu kuna majirani zangu niko nao, ni jirani wa hapo pembeni, tena ni ndugu, wanastahiki zaidi. Kuna jirani si ndugu, anastahiki zaidi. Kwa hiyo hata ukiangalia ni hivyo. Kwa hiyo sisi tuna madaraja ya kurithi. Hili ni daraja la kwanza. Kwa hiyo daraja la kwanza hili hatuwezi kuhama hawa, hatuwezi kuhama. Tukienda daraja la pili mpaka wakosekane hawa. Wakikosekana ndio tunahama, tunakwenda daraja la pili. Baba wa maiti yupo, sawa sawa. Mama wa maiti yupo, watoto wa maiti wapo, mke wa maiti yupo, babu yake yupo, bibi yake yupo. Kuna haki kweli bibi yangu mimi apewe mali na mama yangu yupo? Babu yangu apewe mali na baba yangu yupo? Kivipi? Kwa hiyo sisi hatuhami, na ndio maana mirathi ya Kishia imepangia vizuri sana. Madaraja matatu. Daraja la kwanza la kina baba hili na watoto. Ukilimaliza daraja la kwanza, kama hawa wamekwisha hakuna, ndio tunakuja daraja la pili. Daraja la ambapo sasa tunapata kaka hapa, tunapata dada, tunampata babu, tunampata bibi. Hao ndio wanastahiki. Sasa tumekhtalifiana hapo. Binti yuko peke yake. Nakumbuka hii kesi imewahi kutokea waziri mkuu wa Lebanon kabla ya waziri huyu marehemu Rafiqul Hariri. Alikuwepo waziri mmoja mkuu, alikuwa msuni kulingana na sheria za Lebanon. Sasa huyu waziri mkuu alikuwa na fedha, kwa tajiri, lakini amezaa binti huyu mmoja. Alafu ana ndugu zake, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, wa dada.
Wadada
Sasa siku hiyo akenda kwenye BAKWATA ya kule ya Kisuni, Darul Fatwa
ya Lebanon
ya Lebanoni. Alipofika akaambiwa, bwana, ukifa binti yako atapata nusu ya mali, nusu iliyobakia watapewa mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, watapewa hao maaswaba. Akasema vipi bwana, hao watu wala hawana habari na mimi kwenye maisha. Mimi nimeishi na binti yangu, nimemsomesha, yeye ndio ananiangalia, halafu hii mali nawapa tu mtoto wa mjomba, watu na shughuli zao. Akaambiwa ndio hivyo, akaondoka yule bwana, akaenda kwa Mashia.
nikaja kwa mashia
Akaenda kwa Mashia. Mashia wakamwambia, la, hii binti yako huyu ni daraja la kwanza, hatuhami hapa mpaka wamalizike hawa. Wakimalizika tunahama daraja la pili.
sema imekaa
Tukitoka daraja la pili ndio tunakuja hapa kwa mjomba, tunakuja shangazi, daraja la pili lilo sasa.
sema imekaa vizuri,
Ikabidi mirathi yake aiandikishe kwa fiqhi ya Kishia.
igawe kwa kishia
Kwa hivyo tumekhtalifiana hapo.